Kila ukifanya jambo jema kithirisha kuleta istighfar, kwani wewe wema wako ni mdogo sana, hauwezi kuhisabika au kupimwa na wema wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini aambiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, ili tuikithirishe amali hii ya istighfar. Na ndio utakuta wema waliotangulia walikuwa wakiipenda sana istighfar. Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa kwa siku analeta istighfar mara 12,000. Mara 12,000, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ukimwangalia mazingira ya Abu Huraira hayakuwa ya hatari. Abu Huraira alikuwa akiishi kwenye bia ya msikiti, kwenye sufa ambao ni majengo ya msikiti, hatoki msikitini, uko ubavuni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wote. Lakini pamoja kuwa mazingira yake salama, yuwaleta istighfari mara 12,000. Mimi na wewe mazingira yetu ya hatari yaliyotuzunguka, unachoangalia haramu, unachokisikia haramu, unapoingia haramu, panastahiki tulete istighfari mara ngapi? Lakini nafsi imetutawala, hata zile adhkari za asubuhi na jioni zimekosekana katika maisha yetu. Angalau ukaleta istighfari mara 100 kwa siku moja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kiumbe bora alosafishwa akiwa duniani, katangaziwa neema zake nyingi, inna a'tainakal kauthar, katangaziwa kusamehewa, haandikiwi dhambi. Lakini asema ya ayuha nas istaghfiru, tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni astaghfiru fil yawm akthara min 70 marra wa fi riwaya 100 marra. Enyi watu, leteni istighfari kwa wingi na mufanye toba. Mimi kwa siku mara 100 au zaidi ya 70 naleta istighfari, ambaye haandikiwi dhambi. Mimi na wewe ni kujua kwamba ibada ya istighfari ni ibada muhimu sana katika maisha yetu, na ndiyo mahujaji pamoja kuwa wamekwenda kufanya amali, lengo lao ni ziara ya kimungu lillah, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Lakini pamoja na hivyo, wakimaliza ibada hii waambiwa wastaghfirullah, kama kwamba istighfar ndiyo safisho. Labda katika amali ulizozifanya kukiwa na taksiri yoyote, kukiwa na vumbi lolote la kasoro, istighfari itakuwekea sawa amali yako. Lakini pia istighfar ni kumbembeleza Allah tabarak wa taala. Mtume alikuwa hana kasoro ya amali, ana atqakum lillah, asema mimi ndiye mcha Mungu wenu zaidi. Mbona aleta istighfar? Istighfar ni kujipendekeza kwa Allah, ni kujipendekeza kwa Allah. Leo wanadamu kwa mwanadamu akitaka kitu kwa mwenzake amwambia lau samaht, ha? Lau samaht, eh? Samahani ndugu, hajakukosea, mbona umwambia samahani? Hajafanya kosa, pengine wewe ndio una haja kwake. Lakini ukianza kama ni mstaarabu, utaanza na neno nini? Samahani, nikuulize. Ni lugha ya kubembeleza, ni lugha ya adabu, ni lugha ya ukarimu, ndio ikawa inakathiri kwa aliyetimia kitabia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa wewe, mimi na wewe tunastahiki istighfari inakusaidia katika zile amali unazozifanya kumbembeleza Allah azikubali.
Kumuomba Allah tabarak wa taala kwa ukarimu wake azikubali hizi amali hizi. Unyonge mbele ya Allah, na kwa nini usiwe mnyonge kwa Allah? Na Allah asema ya ayuhan nasu antumul fuqara ila Allah, nyote ni mafakiri kwa Allah, nyote ni mafukara kwa Allah. Inna Allaha huwal ghaniyul hamid, tajiri ni yeye Allah tabarak wa taala. Ukienda kuomba kardha au deni au mkopo kwa mwenzako, sidhani kama utakwenda na lugha ngumu. Huwezi kwenda kumwambia boss, changamka bwana, we vipi wewe, jibwaga bwaga tu hapa sijui nini, nikopeshe bwana. Itawezekana lugha hiyo? Itakuwa kichaa, eh? Haiwezekani. Lakini siku hiyo salamu itakuwa ndefu, si ndio? Salamu alaykum, hali vipi, jamaa nyumbani, familia, jamaa, familia, watoto ni hawa hawa, eh? Wenda naye tu mpaka ukimwona uso umeanza kutabasamu. Tumeelewana? Na huyu ni mwanadamu, una jambo dogo tu unalihitaji. Je, Allah tabaraka wa taala ambaye ndiye anaendesha maisha yako yote, yudabbiru al-amra kulla, tuna dharura ya kumbembeleza Allah tabaraka wa taala. Usiseme istighfari mpaka ufanye dhambi. La, istighfari ni lugha ya utiifu na adabu na heshima kwa Mola wako. Kwa hivyo, la kwanza tumesema kukiwa na upungufu, istighfari itakuwa ni yenye kusafisha ule upungufu katika amali ulioifanya. Lakini vile vile istighfari ni katika kumbembeleza Allah tabaraka wa taala akubali yale unayoyafanya. Lakini pia istighfari ni katika kumbembeleza Allah akubakishe katika msimamo ule ulionao. Ni wangapi wanaamka vizuri wakaingiliwa jioni vibaya? Ni wangapi walokuwa tumeinuka nao misikitini wamezeeka hawapiti kabisa, wamebaki mabarazani na vijiweni. Sasa istighfari vile vile ina kazi ya kumbembeleza Allah tabarak wa taala afurahishwe na utendaji wako, akuridhie ubaki nao. Lakini pia istighfari ina kazi ya kupunguza ujubu, ya kusafisha na kulinda. Gonjwa kubwa katika magonjwa ya moyo ni gonjwa la ujubu. Ujubu ni nini? Kujivuna, kujisikia, kujiona mimi, eh? Ndio akaambia alhaji akija akimaliza hija alete istighfar. Sio akija sema mimi nimerudi mtoto bwana, mimi naanza square one mimi, utaniambia nini? Kila kitu ishafutiwa. Wasema kulikuwa na bakhili mmoja sokoni. Ngoja niwakaribishe. Tumeelewana? Kuna bakhili mmoja sokoni, ana hela lakini hataki kwenda haji. Wenzake wakamshawishi wakamshawishi mpaka lile kero, akasema mwaka huu naenda haji. Sasa alipotia nia mimi naenda, kuna soko ndio kiwanja cha wandoazimu, eh? Kuna wengine sasa wakawa mkrosi, waambia wewe uende haji wewe, wallahi nitakwenda. Wewe utoe milioni ngapi kwenu? 15 uende haji. Akawazungukia akamwambia, jamani nyinyi hivi dini kwenu chache hivi, basi hamjasoma hata yale mambo ya misingi. Mtu akienda haji hufutiwa kila kitu. Kwa hivyo ahadi zote zishafanya nini? Hapa kuna lolote hapa. Safi. Tumeelewana? Isije ukafanya ibada ukajiona kwa ibada yako ulionayo. Na hili leo ndilo gonjwa kubwa, na kuonyesha ujubu ni hatari. Iangalie ujubu, watu wa kwanza huwatambalia maduati. Inaingia kwa wanavioni, Inaingia mpaka kwa mashekhe. Sasa kama haimwachi shekhe itakuacha wewe jamani? Shekhe akajiona yeye ni yeye, mwingine. Kwa hivyo yeye maamuzi yake akitoa uamuzi harudi nyuma kabisa. We nani shekhe? We mwanadamu, tukhti wa tusib, unapatia unakosea.